Ufalme wa Mungu. Unajua mara nyingi falme nyingi huwa hazichangamani na watu. Wakati pastor ananiambia sisi tuko mbali sana, nikawa najua ni kauli za wachungaji za kutia moyo. Lakini nilipoona ni mahali ambako pako panaonekana, ukiwa unaingia pale hema hii inaonekana kabisa, ni kama kasri fulani, panaonekana pamejitenga. Kwa hiyo nilikuwa napata zile feelings kabisa na nakutana na ngome. Haleluya. Kwa hivyo niseme tu Mungu wa mbinguni akubariki wewe uliopata neema ya kuwepo mahali hapa. Na binafsi nahisi kuheshimiwa na Mungu mwenyewe, lakini pia na mbeba maono mahali hapa kuwa sehemu ya wanenaji wa kongamano kubwa hili. Nakumbuka pastor aliniambia habari ya kongamano hili, kwa hiyo nilikuwa na shauku ya siku moja niweze kuwepo mmoja kati ya wahudhuriaji. Lakini Bwana ameniheshimisha, nimekuwa mnenaji katika hili kongamano. Kwa hiyo Mungu akubariki sana baba yangu. Na kwa msionifahamu, kama alivyosema, naitwa Pastor Peter Msilu, Peter Robert Msilu, yote ni majina yangu, na natoka pale Goba Glory House, ni mchungaji kiongozi. Siku ambayo nilifahamiana na Apostle Victor, niambia mimi namuita ni apostle. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi huku kama sio mtume, hayupo. Hakuna namna hiyo. Kwa hiyo siku niliyokutana nayo mara ya kwanza nilipomsikia tu nikasema moyoni mwangu, huyu mtu simwachi. Nilipomsikia nikasema huyu simwachi. Na siku ile nilimsikia, nilizungumza siku moja kanisani, nilimsikia nikiwa MC. Na kwa sababu nilikuwa MC nikapewa muda wa yeye kuongea. Lakini pia nafahamu kinachoendelea, theme yetu, najua nini ambacho Mungu ameendelea kutenda. Nilipokuwa nikiangalia ile listi ya wanenaji na yale mambo aliyoyabeba, nikawa nasema Mungu wangu, wale watu wa kule Vikawe, Bwana, kwa nini Mungu amewapendelea kiasi hiki? Kwa nini Mungu amewapendelea kiasi hiki? Naangalia kuna apostles pale, kuna generals. Those people are generals pale. Yaani kama hizi siku zilizopita kuna kitu ulikuwa bado hujaendelea kukipokea, mimi nikupe pole alafu nikupe hamasa. Leo usikubali kutoka kwenye malango ya hema hili kama ambavyo umeingia. Usikubali. Hata kama nitanena kwa dakika chache, usikubali kutoka kama ambavyo umeingia. Haleluya. Kwa hiyo sasa Bwana akawa amenipa nami neno la kunena na wewe, nikasema hakika nitasema na watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, naomba kwa kumheshimu Mungu tusimame ili tuweze kusoma neno la Mungu. Fungua Biblia pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza, tutasoma mstari ule wa 10. Sura ya kwanza na mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Sema juu ya falme. Juu ya falme. Sema ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili Kujenga na kupanda. Baba, tunakubariki kwa ajili ya wakati huu. Watoto wako tunaenda kujifunza, lakini shauku yetu Bwana tukuone ukishuka jinsi ulivyo mfalme wetu. Hakuna mahali ambako watu wamekusanyika wawili watatu ukawaacha kama walivyo. Leo tunaenda kupokea kile ambacho umeandaa kwa ajili yetu. Ni katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Basi unaweza ukaketi. Haleluya. Nafahamu kile kitu ambacho Bwana ametuandalia, na nilikuwa na tamani ambayo najua iko siku, nafahamu mchungaji hiyo ni shauku yake, iko siku ambayo tutakuwa tunafanya all the streaming, live streaming zote. Kongamano hili halitakuwa la watu wa ukanda huu, litakuwa ni la dunia nzima. Itakuwa ni la dunia nzima. Najua nachokiongea, najua sio kwamba nasema kwamba tu ni mipango, na najua itakuwa hivyo kwa sababu hii ni kongamano kubwa mno. Haleluya. Yes. Sasa na hata wakati nakuja nilikuwa nawaza kwa upana huu. Tunasema tuko katika kipindi ambacho kila kinachozungumzwa, haijalishi wanenaji walopita walikuwa wanapita kwenye maeneo kadha wa kadha. Baba akisimama hapa au mama, kuna maeneo wanazungumza. Ukikaa na mtu wakati kongamano linaendelea, kuna vitu mtazungumza, lakini tunachotaka, ile kitu kikubwa tunachotaka kuona ni Mungu akituongeza, ni Mungu akitupandisha, kwa sababu ndiyo tabia ya Mungu. Haleluya. Na tabia hiyo hakuiacha mbali. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu alipomuumba tu mwanadamu akasema, 28 akasema, nendeni mkazaliane, mkaongezeke, mkaitiishe dunia na mkatawale. Mambo yote yanayoendelea mahali hapa ndiyo yaliyotajwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza 28. Haleluya. Na ndio ile pale. Naona Mwanzo 26 28. Ndio yaliyotajwa pale. Anasema nendeni mkaongezeke. Anaposema mkaongezeke, anasema go and be fruitful and multiply. To be fruitful maana yake kuwa na matunda, ukawe mtu mwenye matokeo duniani, ukawe mtu mwenye kuleta impact kwa wazazi wako, ukawe mtu mwenye kuleta impact kwa ndugu zako, ukawe mtu mwenye kuleta matokeo kwa watoto wako. Yaani usiweko duniani upo tu, be fruitful, uwe mti wenye matunda duniani. Hakuishia hapo, alafu anasema nenda, go and be multiplied. Maana yake kama kuna Peter Msilu hapa, wawepo kina Peter Msilu wengine 100, wawepo kina Pastor Victor wengine 100, waweko wengine 1000. Go and multiply. To multiply is to give out the same as you. Ndio maana tunasema moja kuongeza moja, yani to multiply. Sijui unanielewa nini nikisema kuongeza. Naongeza kama hiki, naongeza kilicho kama hiki. Ndio Mungu alichokitaka. Alafu anasema ukiyafanya hayo yote, nenda ukatawale dunia, kawe mtawala. Nenda ukawe na utawala. Alafu hakuishia kusema muwe na utawala, akasema you need to subdue the earth. Yaani ukaitiishe dunia. Maana ya kuitiisha, maana yake, ngoja nisogee hapa huku juu. Na kwenyewe ni mbali kama kanisani kwetu, madhabahu iko mbali kidogo. Hallelujah. To subdue the earth maana yake ni hivi, to take the total control of a thing. Maana yake you subdue it. Maana yake you take the total control of the earth. Yaani dunia unaikamata, unaitengeneza, unaimanipulate utakavyo. Kuna vitu unaviamuru. Tena is the control by force. To subdue, you control by force. Yaani unaongoza kwa nguvu na kwa mabavu. Kuna mambo hapa duniani usipotumia nguvu na mabavu hayawezi kutokea. Kuna mambo kwenye maisha yako yatabaki vile vile usipoamua siku moja. Haleluya. Na hiki ndicho nilichotaka kuja kuzungumza. Tunasema kuvunja mipaka. Kuvunja mipaka.
Nilisema mchungaji, siulizi what's going on. Aliponiambia ile theme, nikaona mbona mchungaji anaongea vitu ambavyo mimi navitamani kama vingekuwa viko Glory House. Mbona anaongea vitu natamani mimi ndio ningekuwa navisema. Na ndio maana mimi nisingekuwa mchungaji ningehamia huko. Mna baba mie, mna baba anajua. Nikamwambia Mungu, haya ndio mambo nayoyataka. Kwa hiyo hata sikutumia muda mrefu kuandaa, zaidi nikawa namuomba Mungu nikimshukuru kwa kujua vitu anavyokuja kuvifanya hapa. Haleluya. Andiko la msingi nililokusomea nilitaka kuonyesha kwamba kinachoendelea hapa ndio kusudi la Mungu alipokuumba tu. Sasa andiko la msingi nililokusomea analosema hivi: nimekuweka ili uende ukaharibu, ili uende ukabomoe, ili uende ukavunje. Alafu anasema kusudi ufanyeje? Upande na ufanye upya. Manake wewe ni mharibifu. You are the destroyer. Vitu vibaya vya adui, you need to destroy it. Sio unavibembeleza. Yaani adui anapoleta vizingiti, wewe unaenda kuvunja. Manake kama mfalme, mwana wa mfalme ni mfalme. You give orders. Kuna maeneo inawezekana huwezi kuingia. You give orders, alafu unaingia. Maana ni mwana wa mfalme. Haleluya. Mungu alipomfanya mwanadamu aliweka kitu chake ndani. Na ndio maana hakukaa kimya. Mstari wa 28 tu anasema, maana nimemtengeneza huyu mtu kwa sababu natawala mbinguni na yeye akatawale duniani. Chochote kile atawale, hata watawala watu, atatawala mpaka wanyama, atatawala samaki. Ndio maana akasema kinachotambaa, kinachopaa na kinachoenda kwenye maji. Haleluya. Mimi natawala duniani, mbinguni hawa watatawala huku chini. Maana wewe ni mtawala. You need to give orders. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akasema kwa sababu hiyo huyu mtu nampa mamlaka kubwa sana, nampa vitu vikubwa sana, na mtu hawezi kukuamini kukupa vitu vikubwa kama hajakuelewa. Hawezi. Mtumishi wa Mungu na mtume wake asingesema Pastor Msilu uje uwe mmoja wa wanenaji kama hajanichunguza. Na sisi uzuri hatuchunguzani kwa kuangaliana. Akipiga tu vipimo vyake usiku wa manane akimwambia Bwana, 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 Mungu anamwambia tiki, mwite yule jamaa. Ndio vipimo vyake tunachunguza kwanza. Kwa hiyo Mungu alimchunguza kwanza mwanadamu. Anasema andiko la msingi ile tuliyosoma, andiko la msingi juu, ukienda juu mstari wa 5 sura ile ya kwanza, anasema hivi: kabla sijakuumba nalikujua. I knew you before I formed you in the womb of your mother. Kabla sijakutengeneza kwenye tumbo la mama yako nilikujua. Kabla hujatungwa mimba nilikutakasa, nikakuweka ili uweze, anasema nikakutenga. Anasema nikakutenga. Ile kutenga ndio anakuja kuisema mstari wa 10, anasema I have set you apart to be a prophet to nations. To be a prophet to nations. Maprofeti ni watu wanaovunja, maprofeti ni watu wanaoharibu, ni watu wanaotengeneza. Wanaharibu, wanavunja, wanavunja, alafu wanajenga upya. Na ndio maana nabii wa Bwana haogopi kusema hata jambo baya, maana lengo ni kutengeneza. Na ndio maana ukiona unabii unakuja kwa lengo la kuharibu tu, huo sio unabii wenyewe. Unabii ukija lengo lake ni kuja kutengeneza. Ndio maana pale juu anasema hivi, nilikujua, nikakutakasa, nikakutenga. Anasema I've set you apart to be a prophet to nations. How can you be a prophet to nations if you are not a king? Kwa sababu wewe kama mfalme, ukiwa rais unazungumzia nchi yako. Ukiwa mfalme unaweza kuzungumza hata kwa ajili ya nchi nyingine. So you are a king, you can be a prophet to other nations. We are the king in the kingdom. Ndio maana tunaweza kusimama alafu tukaomba vitu vikatokea kwenye serikali ya China. Tuko Tanzania tunaomba vitu vinatokea kwenye serikali za Uarabuni. Because we are prophets in the nations. Hallelujah. Majukumu makubwa hayo Mungu asingempa mtu tu. Yaani hakupi kwa sababu tu unastahili kupewa. No, alikuchunguza. Anaposema before I formed you in the womb of your mother, I knew you. Neno knowing, to know, maana is to observe. Slowly, to observe. Maana ya kuobserve, maana yake unakichunguza ili ukipitishe. Kwa hiyo kabla haujaumbwa Mungu alikuchunguza akakupitisha. Ndio maana Chochote ninachofanya liko kusudi la Mungu, lazima nitaendelea, lazima nitakuwa, lazima nitaongezeka. Haleluya. Anasema kwa hiyo nimekuweka kwa kazi maalum, na kazi yenyewe maalum nikaja kushangaa ameimaliza kule. Anasema ni kuharibu, ni kuvunja, ili uweze kupanda upya. Na najisikia nikisema kwa Kiingereza, mtu akiniambia you are a destroyer, a destroyer. Kwa Kiingereza inaenda kama a destroyer. Unaharibu haribu, na tunaharibu. Anasema nimekuweka kuvunja na kuharibu. Kazi za shetani ni tunazivunja na kuziharibu. Yesu akasema Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema adui haji ili kuchila, kuchinja, kuharibu na kuteketeza, ila mimi nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Adui akija kazi yake ni kuharibu, adui akija kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuchinja. Mtu anayechinja akija mbele yangu sitamwonea huruma, na mimi nitamharibu. Adui ninamjua, akija kazi yake haribu destiny yangu. Anataka nisiwe mhubiri mkubwa, anataka nisiwe mwimbaji mkubwa, anataka nisiwe na ndoa yenye amani, anataka nisiwe tajiri, anataka nisiwe na biashara. Huyu akija anataka kuua watoto wangu. Oh, akisimama na mimi ninasimama, akipiga kelele na mimi nampigia kelele. Tena kelele zangu ni za ajabu, maana nyuma yake yuko simba wa kabila la Yuda. Shetani akiunguruma, Bwana anaunguruma. Na maandiko yanasema Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 6 shuka mpaka 17, anamwambia Yohana, mimi niliyekufa sasa niko hai. Akasema Yohana, huyu mtu ni wa aina gani? Anasema nina funguo za mauti na funguo za kuzimu. Maanake hata kifo hakikuwezi.